Winnipeg Swahili TV, chaguo la kila mmoja. Leo Winnipeg Swahili TV inakuja mbele zako kwa kukuletea vipindi mbalimbali kwa mpigo zaidi. Winnipeg Swahili TV kwa biashara, kwa mambo ya kanisa na vingine vyote, Winnipeg Swahili iko tayari kwa kukuletea machambuzi na kila mambo.
Hey, karibu sana kwenye kipindi chetu.
Winnipeg Swahili TV iko tayari.
Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Fred Baleke.
Karibu sana, karibu bila maswali mengi mengi.
Mimi naitwa Fred Baleke, natoka hapa Winnipeg
Winnipeg iko tayari.
kwenye TV inaitwa
Winnipeg Swahili TV, Winnipeg Swahili TV, Winnipeg Swahili TV.
Swahili, Winnipeg Swahili Online TV. So karibu sana kwa wakati kama na huu ambao ninakuwa mbele ya uso wenu. Ninataka tu kuwaletea mawili matatu ambayo yatakwenda kuwafurahisha. Ninajua mtanipenda na ninajua mtakwenda kuwa pamoja na mimi katika kila hii program ambayo nitakwenda kuwa pamoja na nyinyi. Acha Mungu wangu awatetee. Nawapenda sana. Karibu sana kwenye hii program. Acha Mungu aendelee kuwa pamoja na nyinyi. Mwah. Bye bye. Nawashukuru wote kabisa, nawashukuru bila shida. Tuendelee kukutana kwenye kipindi hiki kila jioni ama kila Wednesday, kuanzia Wednesday na kupanda tutakwenda kuwa pamoja kwenye kipindi hiki. Basi usikose, endelea kusikiza na kunifuata zaidi, kwa sababu nitaendelea kukuambia mengi zaidi, mengi zaidi kuhusu watumishi wa Mungu, kuhusu mambo ya community na mengine yote tutakwenda kuzungumzia. Basi usikose, acha Mungu akutie nguvu na endelee kuwa pamoja na wewe. Mimi wenu Baleke Solomoni na Mtibuka. Karibu sana.
Karibu sana mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, ambapo leo tena ninakuja mbele zako ili kuweza kuongea na wewe. Ninakushukuru kwa wewe mtazamaji ambaye ulikuwa ukitutazama, ambaye ulikuwa unatuangalia kwa show ambayo tulikuwa nayo kabisa, ambayo ilikuwa show ya mzuri, na ninajua kwamba uliweza kupata show ya murwa kabisa ambayo uliweza kuenjoy ukafurahia, na nimeweza kupata nafasi mzuri sana ya kuweza kumhost ama kukuwa na mtumishi wa Mungu Papa Pastor Thomason ambaye kweli anakuwa wa baraka kwenye Winnipeg Swahili TV. So nataka kukuambia kwamba nashukuru sana, niko tena hapa ndani ya studio ili niweze kukupatia mawili matatu. Nataka tu kukuambia kwamba mbele ya yote nataka kusema kwamba kesho tutakuwa tena ndani ya studio, tutakuwa tukizungumzia kuhusu scamming. Scamming ni ile hali ya mtu kuibiwa ama kulagaiwa, Waswahili wanaita kulagai. Yaani mtu anakulagai, mtu anataka achukue pesa yako munjia yenye hajaitumikia. So nitakwenda kukuambia kwamba tutakuwa na njia tofauti ambazo tutaziangalia. Tutaangalia njia tofauti ambazo wanazozitumia hawa watu ambao wanafanya hali ya kuscam wengine. Wanatumia namna gani, wanafanya namna gani ili kuweza kukuibia wewe. Yaani kuanza kuchukua mali yako ambayo umejiwekea kwa muda. So nataka kukuambia kwamba niko hapa ndani ya studio ili niweze kukuambia kwamba kesho usikose kutufuata tena, tutakuwa ndani ya studio. Nataka tu nikuambie na kukukumbusha kwamba kesho nitakuwa kabisa ndani ya studio. Na nikasema ya kwamba ikiwa utaweza kupata nafasi ya kuweza kukua na muda kidogo wa kufanya wa kupiga simu, nitakuwekea namba ya simu pale ili uweze kutufata ukiwa na ujumbe. Ujumbe wako unaweza kusaidia mwingine. Unaweza kuwa wewe umewahi kufanyiwa katika hiyo hali, lakini mwingine anaweza kupitia ndani na akaweza kupata ile strategy ambayo ulifanya ili kuweza kupata nafasi ya kuweza kuepukana na huo ulaghai wa kuibiwa pesa. Mimi binafsi nimewahi kuibiwa pesa, nimewahi kuibiwa pesa kupitia hiyo hali ya ulaghai. So kwa hivyo nitakwenda kuzungumzia hiyo jambo kesho kabisa bila wasiwasi, nitakuwa pale. Basi jambo ninataka kukuambia kwamba usikose kutufuata kabisa, tutakuwa pale kwenye studio zetu za Winnipeg Swahili TV ambapo tutakuwa tukikuachililia live, tukikustreamia kama vile tulivyokuwa tena tunakuwa leo. Na jambo lingine nitakuambia kwamba usikose kuwa natufuata kwa YouTube. Tuko kwa YouTube pia, endelea kutufuata kwenye YouTube yetu.
Tuna YouTube account ambayo unaweza kutufata, na katika kutufata hapo ku YouTube unaweza andika Winnipeg Swahili TV na utatupata pale ambapo tunaendelea kukuletea video za kila aina, video za mambo mengi. Nikwambia kwamba mtandao wetu hauna ubaguzi, ni mtandao wa kila mtu, yaani tunashughulikia kila mtu. Yeyote yule ambaye anaweza jipata kwamba iko katika hali fulani, sisi tuko hapa tayari kumsaidia. So kwa hivyo nataka kuambia kwamba uendelee tu kutufata hapa Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kukuachililia vitu. Na kumalizia, nataka tu nikuambia kwamba nataka kwenda kukuonyesha video fulani ambayo tutakwenda kuifuata. Ni video mzuri sana ambayo nilifurahia kwamba leo uweze kuifuata tena na mimi ndani ya studio. Ni video ambayo tuliweza kutembea Winnipeg Swahili TV Africa iliweza kufanya video hiyo kutoka huko jijini Kiliba, ambapo wanakuwa na kuna hao watu ambao walijiunga pamoja wakaamua kufanya kitu cha maana. Walifanya kitu kinaitwa COOPA Ruzizi. COOPA Ruzizi ni kampuni ama ni CBO, ni sio CBO lakini ni cooperative. Yeah. Yaani ni watu ambao wamekuja pamoja wakaamua kufanya jambo fulani kwa ajili ya kuweza kusaidia walimaji. Hawakumwacha mlimaji, mlimaji hakuachwa. Unajua watu wengi tunamdharau mlimaji tukifikiria ya kwamba mtu anapolima yani ni maskini. Hapana. Ikiwa wewe ni tajiri, uko tajiri kwa sababu ule mlimaji analima. Wakati mlimaji hajalima utalala njaa. Unaona? Kwa sababu yale ya mambo ambayo anayoyalima mlimaji ndio yale ambayo inakufanya wewe ukaitwa tajiri. Kwa sababu huwezi itwa tajiri wakati mlimaji hakufanya shughuli za kazi. So kwa hivyo nitaka kuambia kwamba tulitembea pale tukapata nafasi kidogo ya kuweza kutembea, kuzunguka na haswa zaidi kuweza kupata nafasi kubwa ya kuweza kuongea nao, ya kuweza kuzungumza nao na kuweza kuangalia kazi zao wanazozifanya, na tulipata kabisa historia nyingi kuhusu COOPA Ruzizi. So kwa hivyo mtazamaji wangu wa Winnipeg Swahili TV, endelea kufuata hii video until utaimaliza na Mungu atakubariki. Nitakuwa pamoja nawe ndani ya studio tena, Mungu akijalia. Kwa kumalizia basi, niko hapa mimi wako Solomon Baleke, nakupenda sana. I love you. Keep watching Winnipeg Swahili TV. Ciao.
Asante watazamaji kwa kufuata kwenye kipindi cha tatu. Bado tunaendelea na mambo mengine, tufuate tena baadaye. Jambo kwenu wote watazamaji wa Winnipeg Swahili TV, karibu kwenye kipindi chenu kipendelevu Amka na Jamii, kinaletwa nami Kaso Baba Kwehos. Penye mitambo tunaye director na cameraman Frishley. Mwalikwa wetu wa siku ya leo tunaye ndugu Jean de Dieu Lubungo, program manager wa penye COOPA Ruzizi. Jambo ndugu.
Jambo sana ndugu mtangazaji, mi ni Jean de Dieu Lubungo gisi unasema, niko program manager hapa kwenye COOPA Ruzizi, hapa kwenye tuko mi ndio program manager. COOPA Ruzizi ni sigle, yani ni kifupi, kwa urefu inaitwa Coopérative Agricole de la Plaine de la Ruzizi, yani ni muungano wa walimaji kwenye bonde la Ruzizi hapa mjini Uvira, precisement hapa Kiliba kwenye
Shabaha ya COOPA Ruzizi ni nini ndugu?
COOPA Ruzizi ina lengo ya kukusanyisha walimaji katika bonde la Plaine ya Ruzizi, katika bonde ya Ruzizi mkiswahili. Sasa tumejikuta walimaji sisi ambao tunalima mpunga katika bonde la Ruzizi, tumejikuta ya kwamba hatuungani, kila mtu anafanya kazi zake mwenyewe, hatujiweki kwa pamoja. Sasa tukajiunga fasi moja, walimaji wa hapa, maono imeanzia hapa Kiliba, walimaji wa hapa Kiliba tukajiunga pamoja ili tuangalie gisi gani tunaweza tukafanya kitu kama vile muungano, kama vile shirika la walimaji ambao wanalima mpunga, tujiunge fasi moja, kwa sababu ilifika wakati tunalima mpunga hatuna kwa kuilalisha, tunalima mpunga mvula ikinyesha inanyeshea, tunalima mpunga tukisaga hatutapata wa kuuza. Sasa ikaonekana ya kwamba tunafanya kazi ili tubadilishe maisha, alafu ile kazi ikaonekana ya kwamba haitusaidie kitu. Unalima mpunga upati mwatauza, unaanza kuikula na kisha kuikula maisha haibadilike. Ndio tukasema tuunge, tutafute gisi nguvu zote, na kama tunaweza tukapata wafadhili ambao wanaweza wakatusaidia, tufanye shirika ambayo itakuwa inatuunganisha pamoja. Njo tukaanza sasa, njo hii shirika ya COOPA Ruzizi ikaanza mwezi wa 3 mwaka wa 2010. Njo tukaanza hapa, tukaanza polepole na Mungu ametusaidia tukapata mfadhili mmoja anaitwa FCP, yani mkifaransa inaitwa Fonds pour la Consolidation de la Paix, kwa msaada wa KfW, ni shirika moja, ni bank moja huko Ulaya, Ujerumani, ikatusaidia tukajenga hii lupango ambayo mnaona hapa. Hii lupango ina meta 100 kwa 100, yani ni hekta moja hapa ambapo tunajenga. Kuna madepo ya kutilia mpunga, kuna moulin na tuna mabiro huko chini, nadhani mtapata wakati wa kuzitembelea. Kuna mabiro na hii shirika ikaanzia hapa. Sasa tunaanza hapa, wengine wakatusolicite, yani wakatuomba, wakatuita, ile mradi mnaanza kule ni mradi ya mzuri sana na haiwezi kaishia tu pale. Na sisi walimaji wa huku Kiliba Ondesi tunayo mashida na tunahitaji msaada. Walimaji wa Sange nao wakatuita. Yani hapa kwenye COOPA Ruzizi leo tunayo groupement tatu mfrancais, yani miji tatu ambayo tunasaidiana na walimaji walima mpunga. Kuna Sange, kuna Kiliba, Kiliba hii ya juu hapa Ongero kwenye tuko, na Kiliba ya chini kule Ondesi. Ndio mashirika ambazo tunazo, na tuna wanamemba karibuni 2000, tuna wanamemba kumi, makumi nne, 145, wanawake 65 na wanaume nadhani 65 na wanaume 80. Ndio wenye tunaakadria hapa, na tunashukuru Mungu tumeanza kwa udhaifu. Kwa leo vitu viko vinaenda vinabadilika, kameme walimaji wana comprendre gisi gani ya kutumika na cooperative yetu ya COOPA Ruzizi, na gisi mnajua cooperative, yani muungano cooperative ya walimaji haifanani sawasawa na ile mashirika ya maONG ile tulizoea zamani, maasbel, maONG. MaONG zinayo mpango wa kusaidia watu katika matatizo fulani, yani ma urgence, ma humanitarian aid, ndio iko na mipango za vile. Lakini sisi wa cooperative, sisi ni biashara. Tumeunda hiki kitu ili kisaidie wachuruzi kuvuna, kulima na kuvuna mingi, na kuwasaidia kuwaunganisha na watu ambao wana shida ya mchele. Hapa tunafanya mchele, tunashukuru Mungu kameme walimaji wanalima wamebadilisha mazao yao, na tunawatafutia wachuruzi hapa kwetu Uvira, Kiliba na Mulongwe na zingine, na saa zingine tunapanda Bukavu. Tulipata makontra na watu wa moja Bukavu kuwasaidia mchele. Donc sisi tunalima, gari inakuja mu entrepot inakamata mchele inapandisha kwa wale wa ndugu zetu ambao wanahitaji Bukavu, kwa sababu imeonekana ya kwamba mchele ni biashara mzuri na ina watu ambao wanaitafuta sana. Donc ina marché, en français wanaita marché Huko marché ya mzuri sana Bukavu ambayo inahitaji mchele.
Asante sana ndugu program manager, tunaweza tukaelewa ukatuambia Copa Ruzizi imejiassigner mission gani na vision gani nayo kwa sasa?
Asante sana, nashukuru kwa swali. Copa Ruzizi tunayo maono saksi nimesema hapo mbele kwenye presentation yetu. Maono yetu ni kufanya Copa Ruzizi iwe yani muungano mkubwa hapa kwetu Kiliba, Uvira na kwenye jimbo letu la Sud Kivu. Tufanye Copa Ruzizi iwe muungano mkubwa ambao itasaidia walimaji, kuwasaidia kwenye maisha yao ya kawaida na maisha yao ya kibiashara. Yani tunayo mpango, tunayo lengo kwenye maono yetu, tunayo lengo ya kufanya watu walimaji wa hapa Kiliba, walimaji wa Uvira na kwenye province yetu ya Sud Kivu, walimaji wafanye ulimaji kuwa biashara. Yani mlimaji alime, avune, achuruze na afaidike. Unanisikia? Njo nia yetu tufanye ulimaji kuwa biashara, kwa sababu hapo mbele watu ambao walikuwa maskini sana, watu ambao hawakukuwa na thamani kwenye jamii yetu ilikuwa ni walimaji, kwa sababu hawana kitu, wanalima, wanatumika sana, kwa sababu kulima mpunga hapa kwetu Kiliba ni kazi, ni kazi ya nguvu. Nadhani tutapitia walimaji wa moja, tutawauliza gisi gani wanafanya maji, kwa sababu ni mpunga ule mkifaransa wanaita riz irrigué, donc ni mpunga ya kuya maji, inabidi kutafuta maji, kuitengeneza, kuikanalize mpaka kufikisha kwa mashamba isaidie mpunga ikomale. Na Copa Ruzizi kwa makazi yao ndaisema hapo chini, ili kutafuta mai, kutengeneza mifereji ni kazi yetu na tunaifanya kwa kila siku. Sisi kwenye Copa Ruzizi tunayo nadhani kazi ine ambazo tunazozifanya kwa kila siku. Ya kwanza ni kusaidia walimaji watumike sana na walime sana, yani wapate mazao mengi, kwa sababu mu ulimaji wa kibiashara inabidi upate mazao mengi kwa kuongeza mapato, kwa sababu mazao ikikuwa mengi mapato nayo itaongezeka, itakuwa mengi. Ndio kazi ya kwanza ya Copa Ruzizi. Ya pili ni ya kusaidia walimaji wapate mashamba, kwa sababu hapa kwetu Kongo tunayo maproblème, bon, inaitwa maproblème foncier en français, yani mizozo ya udongo. Kuna maproblème mingi sana ambayo inatukamata hapa, maproblème ya udongo. Ya tatu ni kutengeneza mifereji, ile nisema hapo mbele, tunatengeneza mifereji ili maji ifike, kwa sababu bila maji haulimi mpunga hapa Kiliba. Bila maji haulime mpunga, kwa sababu mpunga inalomba maji mengi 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 sana. Hii mpunga ambayo tunaolima hapa kwetu Kiliba riz irrigué inalomba maji mengi. Sasa sisi kwenye shirika letu la Copa Ruzizi tunasaidia watu kupata maji. Kwa mfano hapa Kiliba kwenye kilalo, nadhani unapaona kuko ile bassin de décantation, ile ndio inachuya. Kazi yao ni kuchuya maji na udongo. Yani maji inafika mle mwenye ile bassin, tunaita kwa Kifaransa bassin de décantation. Maji inazunguruka mle ndani, inaacha uchafu chini, kisha maji inatoka inashuka kwenye mashamba. Sasa kunayo mifereji mengi sana ambayo inatusaidia. Sasa sisi kwenye Copa Ruzizi tunatumika pamoja na ile kamati ambayo inachunga maji, kamati ya walimaji ambayo inahusika na maji. Tunatumika nao kwa pamoja kwa kufanya makazi ile tunaita masalongo. Tunafanya nao makazi, tunazunguka, tunaangalia wapi kwa kuendeki ili tutengeneze juu mai ifike kule kule kwenye mashamba na ifanye kazi, ilete production mzuri. Kazi ya ine tunafanya kutengeneza manjia, mabarabara, kwenye Kifaransa wanaita madesserte agricole, yani ile mabarabara ambayo inayopita ile mabarabara ambayo inayopita kwenda kule kwenye mapori, tunasaidia kuzitengeneza ili kukue facilite, ndio tunaita kwa Kifaransa, kuwe urahisishi wa ya kutosha mazao kwenye mashamba na kuileta kwenye tutaitengenezea, donc kulia transformation ndio tunaita kwa Kifaransa, kwenye tutaisaga, tutaitengeneza. Kazi ya tano kwenye yenye tunafanya hapa kwenye Copa Ruzizi, Tunasaidia walimaji wapate ile mamashine, yani mamashine za kisasa, mamashine za kisasa za kutengeneza. Donc hapa kwetu kwenye COOPA Ruzizi tunafanya rizerie, tunawasaidia wapate ile mashine za kisasa ambazo zitasaga mpunga kwenye standard international, yani donc zitasaga mpunga, zinatosha uchafu pembeni, zinatosha majiwe pembeni, kwa sababu tunayo shida kubwa hapa kwenye bon, kwa hii bonde letu la Ruzizi tunayo shida kubwa ni gisi ya kutengeneza mpunga. Unaweza ukalima vizuri, unafikisha mpaka kwenye moulin, kwenye décortiqueuse, mashine ya kusaga, unafikisha ko mpunga, lakini kwenye soko unakosa soko. Kwa sababu gani? Ndaisema hapo kwenye kazi letu la sita. Yani hapa tunatafuta mamashine za mzuri za kisasa ambazo zitasaidia watu wasage na mchele itoke kama kawaida kwa standards nzuri ambazo watu kwenye soko wataifurahia. Na kazi yetu ya sita, tunajikaza tuunganishe walimaji na wachuruzi. Ufransa wanaita les producteurs et les consommateurs. Yani sisi tunafanya commission, yani Kiswahili kizuri, tunafanya commission. Sisi tunakutanisha walimaji, wanafanya makazi zao kwenye mashamba, wanavuna, wanaleta hapa kwenye COOPA Ruzizi, wanaleta hapa, na wachuruzi nao wanakuya kamatia hapa. Yani unalima na unachuruza, unafaidika. Njo lengo letu sisi hapa kwenye COOPA Ruzizi, tusaidie walimaji walime mingi na wafaidike, kwa lengo moja ya kuwasaidia kimaisha, wapande kimaisha.
Asante sana, tumeelewa kazi ya COOPA Ruzizi, kazi nzuri. Sasa tunaweza tujue nani mwanzilishi na mko na perspective gani, perspective d'avenir ziko gani kwenye COOPA Ruzizi?
Kwenye COOPA Ruzizi kila kitu sasa kinafanyika kina mwanzilishi na kina waanzilishi. Yani hapo nanirudisha nyuma kwenye historia. COOPA Ruzizi imeanzishwa, yani aliyeleta maono ni mzee wetu, mnamjua mzee wetu wa kila siku anaitwa Muzaliwa Kitambala Samson, anaishi hapa hapa Uvira, ni mzaliwa wa Uvira, ni mtoto wetu, tunamjua sote. Yeye ndio ameleta mawazo ya kuanza hii shirika hapa, ndio mwanzilishi wetu. Na shirika wakati ilipoanza, aliyekuwa shefu mkubwa, yani presidenti wa komite ya administration, yani president wa conseil ya administration, alikuwa ni mzee wetu marehemu kwa leo, ambaye tunamshukuru sana, ametusaidia kwa mengi. Ni yeye Honorable Emile Baleke Kadudu ambaye ametuacha mwaka jana. Yeye ndio alikuwa presidenti wa kwanza wa komite ya administration, yani ya ile shirika ambayo iko juu ya maorgani zote, juu ya uongozi wa hii COOPA Ruzizi. Ilikuwa ni yeye mzee, ametuacha mwezi wa 10 mwaka jana, ambaye tunamlia mpaka leo. Ametufanyia mengi, tutabaki tunamshukuru kila siku. Asante. Sasa kwa makazi ambazo tunazoziwaza kuzifanya kwa kesho, ni kweli tumeweka shirika, shirika liko hapa gisi mnaliona, tunatumika, tunao wanamemba, wanavuna, wanalima, lakini tumekutana na shida mingi, shida za mingi, kwa sababu kila kazi na shida yake, kila kazi na magumu yake. Sasa tunazo shida za mingi zenye njo kazi tunapanga tufanye kesho, yani shida ya leo inatufungula akili tufanye kazi kesho. Donc en français on parle les défis et les perspectives d'avenir. Donc ile shida zetu tunakuta leo, tumekuta kwanza shida ya kwanza, usalama mdogo. Mwepeke mnajua gisi usalama hapa kwetu iko Kongo hayakuwaka na usalama. Sasa bonde letu la Ruzizi usalama uko mdogo sana. Sasa ule usalama mdogo unagusa makazi zetu. Kuna wakati mtu ana mpango wa kwenda kushamba, anajikuta usalama hakuna, hataenda. Na shamba zetu ziko kwenye mapori. Mtu anaenda anashuka kupori, ba rebelle wanamkamata. Sisi kazi yetu ni kutumika na serikali. Tunaenda kwenye serikali, serikali inatufanyizia, tunafanya plaidoyer. Donc tunaenda si serikali itusaidie na usalama, Tutumike ili kazi za walimaji ziendelee vizuri. Ndio shida ya kwanza. Shida ya pili, hapa kwetu kwenye COOPA Ruzizi hatujakuwa na ile mamashini za kisasa, ziko Burundi, Rwanda na Tanzania. Zile mamashini za kisasa ambazo zinaweza zikafanya hata toni ya mchele kwa siku, sisi hatuyakuwa na zile mamashini za kutosha uchafu, donc marizeri za kutosha uchafu, mchele inaenda pembeni, uchafu wa mchele unaenda pembeni, yani majiwe, michanga inaenda pembeni, na ile mamashine inasaidia kukalibre, yani kupanga mchele kwa urefu. Ndio maana ukiona hii mchele ambayo tunatumikisha hapa kwetu ambayo inatokea Tanzania inakuja yote iko kwa urefu mmoja. Sasa sisi zile mamashine hapa kwetu sisi Kiliba tuyakuwa nazo. Ndio kazi tuko tunawaza, Mungu akitusaidia pamoja na wanamemba na wafadhili wetu ambao tunatumika nao kila siku, Mungu akishatusaidia tunaweza tukafanya kitu kikubwa cha vile. Ya tatu, tuko na probleme ya bon, mu Kifaransa wanaita ma approche. Approche inasema ni jinsi gani ya kutumika. Sisi ni cooperative, tunatumika cooperative, na kwa definition ya kisasa ya cooperative, cooperative ni entreprise ambayo inakusanyisha watu wanatumika pamoja kwa kuja kugabula mabenefice, yani mafaida kule mbele. Njo cooperative, njo sie. Sasa hapa kwenye tuko njo maono yenye tuko nayo ile ya cooperative. Sasa wanamemba wetu, wa ndugu zetu mumungini hawajaelewa nia ya ASBL, ONG na sisi cooperative. ONG ni nini? ASBL d'ailleurs, mu definition ASBL ni association sans but lucratif, yani kusema ni muungano wa watu ambao hawatafuti faida, hawana faida. Ndio maana utakuta ya kifedha. Ndio maana utakutana kwenye makatastrophe sasa, wa ndugu zetu Mlongo amepata shida ya maji, wale wa ONG wanakuja kuwasaidia, kupunguza magumu ambayo imewakuta. Yani wamepata shida, wamepata magumu. Sasa ONG inakuwa wasaidia kupunguza ile shida, haitafuti faida kifedha. Unanisikia tofauti? Haitafuti faida kifedha. Sasa sisi hapa kwenye COOPA Ruzizi tunatafuta faida kifedha, kisha tunakuja kuigabua pamoja na wanamemba kwa kuwasaidia wa maisha inyanguke. Sasa wanamemba wetu wanatufanya tupate matatizo fulani kwenye kazi kwa sababu hawaelewi. Hapa nyuma nyuma nakumbuka tumefanya mradi wa kuwagabulia semence, yani mbegu kwa deni. Mpaka sasa wamoja hawajalipa. Wengine wanakuambia eti ni vya ONG, ni vitu ya association, tukule tukule, ni vya association. Unampa mtu mbegu aende apande, anazunguka nyuma mgongo yako, anaibeba kwenye mule, kwenye mashine, anasagisha, anakula yake ile mpunga, anakula mchele. Yaani hawajaelewa nini tuko tunafanya. Ni shida, na hiyo shida inatusaidia ikuwe kazi ambayo tutaendelesha kufanya kesho, tuwasaidie waende wanaelewa. Waende wanaelewa. Shida ya kufata, tunao shida ya wachuruzi. C'est vrai, wachuruzi ni wa partenaire wetu, ni wa ndugu zetu ambao tunapaswa tumika nao kwa pamoja ili tusaidiane kimaisha. Lakini wa ndugu zetu wanatoka, wamoja wanatoka Bukavu, wengine wanatoka Uvira, wanatukuta hapa Kiliba. Sasa wanakuja na bei zao. Wanakuja na bei zao. Yaani tunaishi kwa bei za wengine. Wewe unatumika kazi zako kwa nguvu, unalima, unatumikisha pesa zako, unahitaji kuja upate faida. Lakini sasa mchuruzi anakuja, yeye ndio anajipangia bei. Hii ndaiuza bei fulani, ndaiuza. Sasa yeye anaangalia faida yenye yeye atapata. Me anasahau kama mlimaji naye ana lengo la kutafuta faida. Ndio shida zenye tunapata zile. Shida ya tatu, mchele ya kwetu ya hapa kwetu Kiliba haijaitikiwa kwenye masoko kabambi, yani masoko ya Bukavu kule Kadutu, masoko ya Nyawera, masoko ya Goma, kwa sababu mchele hapa kwetu inaenda mpaka Goma. Yani ni kusema mchele hapa kwetu Kiliba ni biashara mzuri, na tukitumika vizuri inaweza ikatusaidia sana.
Inaweza ikatusaidia sana sana, kwa sababu mchele hapa mpaka Goma inafika na ina soko. Meshida sasa ni ile mashine za kabambi gisi nisema kuitransforme haijakuwa vizuri. Ni mawazo ambayo tunayotarajia kuifanya kwa siku zitakuja, me haiko mbali, ni hapa hapa tu karibu, kwa sababu vitu vyote tumeshavitayarisha.
Asante sana, tumeelewa mengi. Fasi moja umetuambia kwamba mnayo shida ya kupata mashine ya kutengeneza vizuri mbegu yetu ya mchele. Sasa tunaweza tukajua mko mnatumikaje, mko na bailleur de fonds ili mupate zile mashine, wala mnategemeaje? Ni wanani wale ambao mnategemea na kutoka wapi zaidi?
Sisi tunazo shida sasa tumesema, na tunazipiganisha kwa nguvu zetu kwanza, kwa nguvu za serikali, kwa nguvu za marafiki, yani wale wa bayere wanaweza kuwa wa nje ya nchi ama wa ndani ya nchi. Ya kwanza sisi wenyewe, hii ni cooperative, yani cooperative c'est une entreprise, yani muungano wa kutafuta faida. Sasa tunatumika wenyewe hapa, wanamemba wanachanga pesa zao hapa juu uwe ukuwe mambre inalomba ya kwa dolari ya tunaita adhesion mkifaransa, yani ya kujiunga mkiswahili, $10 ya kujiunga kuwa mwanamemba hapa. Na kuna ile wanaita part sociale. Part sociale yani mkiswahili tutasemaje? Mkiswahili ni sehemu yako ya kijamii, sehemu yako ya kijamii yenye unatia kwenye cooperative ambayo itazaa matunda ambayo utakuwa ukiyabeba faida nyuma. Sa part sociale, ile sehemu ya kijamii hapa kwenye cooperative ni je, yani kuko watu wana pari 3, pari 4, pari 5 na wapari 10 wako hapa kwetu kwenye COOPA Ruzizi. Yani kuko watu ambao wametia 1000 ya dolari wakawa na pari 10. Yani juu kwe na pari moja hapa ni $100. Yani faida zikikuja sasa, ile pare ndio inatusaidia kuuza mamashine, kutengeneza lupango, wewe pekee unaona lupango gisi iko, kutengeneza, kuuza mbegu, kugawia wanamemba. Sasa mwisho wa mwaka tunapiga hesabu ya faida. Tumenunua kusema mashini moja imeingiza pesa ngapi kwa huu mwaka, tumeuza mbegu, tumelima, imeingiza ngapi kwa huu mwaka, tumenunua gari kwa sababu tuna magari, tumenunua gari imetumika, imeingiza ngapi kwa huu mwaka. Tunafanyaje? Tunatosha nusu kidogo ya ile fedha, kwa sababu mimi niko mtumishi hapa, mimi siko mwanamemba, niko mtumishi. Yaani kuna wale sisi watumishi ambao tuko hapa tumeletwa kuja kutumika kama wafanyakazi. Sasa sisi watumishi wanatutolea sehemu yetu ambayo wanatulipa kama vile tunalipwa kama vile watumishi, na ile sehemu inabakia ndio inabakia kama vile faida. Sasa ile faida inagabuliwa kwa wanamemba wale ambao wameshatoa ile sehemu yao ya kijamii ambayo tunaita part sociale en français. Kila mtu anampatia sehemu yake. Kama uko na sehemu moja kwenye cooperative yetu, wanapiga hesabu ya zile fedha za faida ambazo zimebaki, sehemu yako moja ni ngapi wanakupa. Wa sehemu mbili wanamupa yani mara pili ya yako
Sawa na ile sehemu zake.
sehemu zake mbili. Yani kwenye Kifaransa tunasema on partage en termes de pourcentage. Donc on voit les bénéfices, on les quantifie à 100% et puis on commence. Toi tu as 1%, on te donne 1%. Donc si coopérative ilipata faida ya dola 100 kwa mwaka, si vile? Sehemu kama kwa sehemu moja wanakupa dola 1. Kama uko na sehemu 10, ni mfano, haiko kweli kwa sababu tunapata mafaida za juu ya ile. Ukipata sehemu, uko na sehemu 5, wanakupa sehemu 5. Ndio gisi cooperative inatumikaka. Sasa ile faida zenye tunapata ndio zinatusaidia kuuza vile vitu ambavyo tunakosa. Ya pili ni kwa serikali yetu, kwa sababu kuna vitu ambavyo ni vikubwa sana, kwa sababu hii lupango hapa kwa mchango wa wanamemba hatuwezi tukajenga hivi, kwa sababu kuna pesa nyingi sana hapa. Kwa mchango wa wanamemba hatuwezi tukajenga hivi.
Sasa inatusaidia kukua na kutumika kwa pamoja na serikali, kwa sababu serikali yetu ya Kongo inapana pesa. Serikali yetu ya Kongo inapana pesa. Kuna watu ambao wanasema serikali huko nje haipani pesa, haifanyi nini. Hapana, serikali yetu inapana pesa. Serikali yetu ina mashirika ambazo zinapana pesa. Unanisikia? Sagisi kwa mfano wa FPI, Fonds pour la Promotion de l'Industrie, ni shirika ya serikali ambayo inasaidia maindustrie, ni tule tuma entreprise tudogo tudogo, tuma enterprise tudogo tudogo tuendelee na kufonctionner. Entreprise kidogo na si tuko mu entreprise kidogo. Yani tukikuwa pamoja na serikali yetu inaweza ikatusaidia ikatupatia na sisi kuzile fedha ya kusaidia ma entreprise iendelee. Yani mfadhili wetu wa kwanza sisi, sasa nilisema ni wanamemba wetu ndio wafadhili wetu wa kwanza na wa karibu sana ambao tunatumika nao. Mfadhili wetu wa pili ni serikali. Serikali yetu inatusaidia mengi na tunatumika nao sana. Tunatumika na ministere ya Development Rural, tunatumika na ministere ya Agriculture, ni huduma ya walimaji, tunatumika nao kwa jimbo na kwa taifa, yani sur le plan provincial et national. Na hapa kwenye tuko territoire na tunatumika na benye wanahusika hapa kwenye tarafa letu la Uvira. Ya tatu ni wafadhili, kwenye Kifaransa tunawaita wa bailleur de fonds. Sa wale wafadhili njo unakutana maonje zingine, mafederasio zingine zinaweza kuwa za ndani ya nchi na za nje ya nchi. Tukisema za ndani ya nchi, tunayo organisation inaitwa FOPAC, Fédération des producteurs agricoles du Congo au Sud Kivu, FOPAC Sud Kivu ni shirika, yani ni muungano wa mashirika ya walimaji Kongo. Sasa tunatumika nao, wanatusaidia kwa makazi ambazo tunazozifanya, wanatusaidia sana na tunatumika nao kwa pamoja na FOPAC. Tunayo ADESO, mtaona pale nje kopa carte ya ADESO, ni shirika ya kitaifa, ni hapa Kongo ambayo tunatumika nayo pia, inatusaidia mbingine. Sisi watumishi wa COOPA Ruzizi, kama naweza ikala na wewe hapa tuongee vya cooperative, yani nimefunzwa na kuna watu ambao wanatufunza. Sasa ile ADESO inatusaidia kwa mafunzo, mfrançais wanaita renforcement de capacité. Sasa wanatusaidia kwa sababu kitu kikubwa kama hiki kinahitaji kuwa na watu wakubwa, na kuwa mkubwa, mtu azaliwi mkubwa, mtu anafunzwa. Sasa inatusaidia kutufunza gisi ya kulima, gisi ya kutetea mlimaji, gisi ya kumuunganisha na mwenye anania ya biashara yake, yani mwenye anania mchele, gisi ya kusaidia walimaji wa mchele kulima, kuvuna na kuwakutanisha na wachuruzi, yani wenye wanania, les consommateurs ya mchele. Wanatufunza wa ADESO. Kuna wabayeru wetu wa nje, tuko na Veko. Veko zamani ilikuwa inaitwa Rico, zamani ilikuwa inaitwa Veko, leo inakuwa Rikolto. Ni muungano wa Beleji wanaishi huko kwa Ubelgiji. Wanatusaidia, walitusaidia, ndio wao ndio tumejenga nao entrepot yetu moya kule ku frontiere Uvira Kilomoni. Tumejenga nao entrepot yetu ya Ondes ya kidogo, kwa hii ya Ondes tumejenga nao ya Runingu na ya Sange. Yani ni mfadhili wetu wa nguvu sana, ametusaidia sana ule Rikolto, tumefanya naye mengi sana. Bailleur wetu sasa maake wa nguvu tena wa asili wa zamani, ambaye ametusaidia tuanze hapa na tukue gisi tuko leo, ndio wanamuita FCP, ni msema huko juu wanamuita FCP. Sasa tutafika pale chini nitakuonyesha pancarte yake, mtamsoma. Anaitwa FCP, Fonds pour la Consolidation de la Paix. Yaani ni kusema fedha kwa ajili ya kudumisha amani. Wao ni Wajerumani, wako huko Ulaya kwa Ujerumani, wanatumika na banki yao kuu ya kule Ujerumani inaitwa KfW, ndio inawapa fedha nao wanakuwa wanatupatia. Yani wafadhili wetu wa nguvu, tumejenga nao hapa tangu 2010, tangu 2010 ndio tulianza jenga hapa mu février 2010 ndio Ilianza jenga hapa, kisha kumaliza kujenga hapa mu 2012, 2012, sisi ni Wafaransa, 2012 tukamaliza kujenga hapa. Kisha 2014 wakatusaidia kutengeneza mifereji ya Sange, ya Runingu na hii beseni hapa ya kuchuja maji na uchafu hapa Kiliba kwenye kilalo. Sasa wakatusaidia, ni wafadhili wetu wa nguvu, na kuna wengine ni wengi, kila mtu analeta contribution yake, na president marehemu, president honoraire wa zamani yeye Emile Kadudu alikuwa anatusaidia kugabulia kwa nia yake, kwa sababu alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa na roho nzuri, alikuwa anatusaidia kupatia wanamemba majembe, masururu, manini na kutupatia fedha za kuwakusanyisha. Kwenye cooperative kuna kwaka ile wanaita assemblée générale. Donc kila mwisho wa mwaka tunafanya ile assemblée générale, wanamemba wote wanakuja, tunaongelea matatizo, tunaongelea faida, tunaongelea yote ya cooperative na nini ambayo tutafanya kwa siku zinakuja. Ndio assemblée générale. Na president alikuwa anatusaidia, yeye Emile Kadutu alikuwa anatusaidia kukusanyisha watu, kutupa gari, kuwagabulia sema, kuwagabulia mbegu. Sasa ilikuwa jambo kabisa kubwa. Wafadhili wetu ni wengi sana, ni wengi, na wengine tutawajua na wakati, kwa sababu najua kwamba haiko leo njo mwisho kufanya kazi na nyinyi, tutaendelea kufanya na mtajua wengine kwa wakati ambao utawezekana.
Asante, tumeelewa mengi kuhusu bailleur de fonds, lakini pale mwanzo umetuambia kwamba bailleur de fonds kwanza ni mwanamemba. Asante bwana, umetuelewesha mengi na tumeona sasa vizuri wa bailleur de fonds wenu ni wanani. Lakini pale mwanzo kule juu umeanza kwamba bailleur de fonds wa kwanza ni mwanamemba wenu, ana participer kwa part sociale. Sasa kuna shurti gani za kuwa mwanamemba kamili na kuna faida gani? Mimi mlimaji, kuna shurti gani niwe mwanamemba wenu wa COOPA-RUZIZI na nitafaidika nini kibinafsi? Mimi nitafaidika nini kwenu?
Kwa mwanamemba hapa kwenye COOPA-RUZIZI tuna sharti tatu. Ya kwanza ni kuwa kwanza mlimaji wa mpunga. Ya pili, ukuwe na shamba yenye inapimiwa 50 ar, ndio tunaita français, Kiswahili sijui ni haya, 50 ar, na ile shamba yako ikuwe mui perimetre yetu, yani mui maeneo yetu ambayo sisi tunatumika ndani, yani hapa Kiliba Ongero, Kiliba Ondesi hapa chini Kusikreri na kule Sange, yani uko mui eneo yetu hapa pale utakuwa mambre. Ya tatu ni uwe unashiriki makazi za kijamii, en français on appelle des travaux communautaires. Zamani walikuwa tuambia salongo, kwa sababu kuna makazi zingine ambazo zinafanyika zinaomba kila mlimaji alime. Sasa avantage, yani faida ya kuwa mwanamemba wa COOPA-RUZIZI, faida ya kwanza, tunakusaidia kupandisha mazao yako. En français on appelle sur le plan technique. Tuko na wa agronome ambao wanazunguka kwa mashamba na wanapana mashauri, kwa sababu kwetu watu wanalima kiasili, na ile kulima kiasili haiwasaidii wapandishe mazao. Sasa hapa tuna wa agronome wenzetu ambaye anahusika na ile kazi ya kwenda anapita kwa kushamba ya kila mwanamemba kuona gisi gani ametumika na shauri gani atampatia. Ya pili, tunawasaidia kwenye mashamba zao mai ifike. Tukiona hii perimetre, tuseme kwa mfano hapa chini kuna perimetre na kisasa, tunawasaidia, tunawafikishia maji kwa sababu ni wanamemba wetu, maji inafika pale. Wakivuna, tuna magari zinaenda zinakamata nani ile mavuno yao, wanakuja hapa. Na tuna ingine volet ya kuwasaidia na mikopo, kwa sababu kwetu kazi ya kulima ni inalomba fedha, tena hapana fedha za mchezo, za kutosha, na ile fedha walimaji wengi ni wamaskini, hawanazo. Sasa wanakuja hapa kwetu, tunawasaidia kupata mkopo. 2012 tumefanya ile experience na iliwezaka réussir avec Copec Imara.
COOPEC Imara ikawasaidia kuwapa mikopo. Kwa bahati mbaya COOPEC Imara ikakufa, tulikuwa tushaanza tumika nao vizuri, wanaenda kwenye COOPEC, wanakuja kwetu kwenye COOPA Ruzizi.
Asante sana. Tuko katika upango wa COOPA Ruzizi, site ya Kiliba. Humu ni jumba ya kusagia moulin. Humu ni Ndugu mtazamaji, tumekuwa kwenye upande wa pili wa kipindi chetu. Tumo katika sekta ya ulimaji. Tumemkuta agronome en chef wa cooperative yetu. Jambo bwana agronome.
Jambo sana.
Asante. Tumeona watu katika mashamba wakifanya makazi, unatufasiria nini katika kazi hizi?
Sawa, kwa jina najulikana kwa jina la Ndautuli Mnepo Martin. Mimi ni agronome wa COOPA Ruzizi. Hizi shamba ambazo mnaziona ni shamba za cooperative COOPA Ruzizi, na hawa ambao mnawaona ni wamambre wamoja wa COOPA Ruzizi ambao wako na pandikiza tekniki ambayo tunaita gypsy. Hii teknike tunaita gypsy kwa sababu ni tekniki ambayo tunachanga mbolea ya asili na mbolea ya kizungu, yaani engrais mineral na engrais organique. Sawa. Kwa mbolea ya asili tunakamata mavi ya mbuzi, mavi ya ng'ombe, hata mavi ya popo tunachanga kwa are moja, tunachia ni vilo 60 kwa are moja. Baada ya juma moja, siku tatu baada ya kupandikiza, ndipo tunachia engrais kidogo ya mbolea yetu ya kizungu. Lakini mbele ya kupandikiza tunachia engrais ya asili, yaani mavi ya ng'ombe na mavi ya mbuzi. Na tunapandikiza manake ku 20 cm, na tunapandikiza buwili butatu ambao ungali na siku 21 kutoka mjerimware yake. Ukifikisha siku 30 manake usharibisha, iko tena teknike yetu ya esri ya gypsy lito.
Asante sana bwana agronome en chef Papanda Utuli. Sasa tumeona katika repikage kupandikiza kuna kamba moja wanafuata. Hiyo kamba inasaidia nini na ni namna gani watuelezea nini kuhusu kamba ile?
Sawa, hii kamba ambayo mnaiona tunaonesha piko masashe wa mosi ambao tunafunga kwa ile 20 cm. Yaani wale ambao wanapandikiza wanafata kale kasashe, donc wanachia mpunga kukale kaesinye kasashe juu ya kuonesha ile maventa cm yetu tunachia pale, na ile kamba ndio wanafata kwa kunyosha mustari. Asante.
Bwana agronome, tukishapanda hivi tunafata mstari wa kamba, tumetia engrais organique, engrais ngisi ingine umeeleza, mavuno tunaweza tukatarajia kwa miezi mingapi, muda mungapi, muda gani ili tupate mavuno?
Aksanti. Kuhusu mavuno, miezi ambayo tunatarajia inadependre na kalite ya mpunga. Tuko na mpunga ambayo inavunwa kwa miezi 4 na ingine kwa miezi 5, lakini hii ambayo mnaiona hapa inavuniwa baada ya miezi 5, ndiyo tunaita huku Rukaramu. Ni mpunga ambayo ilitoka Burundi, mwingine ambayo inajulikana Rukaramu pa Burundi. Baada ya miezi 5 inavuniwa, lakini pako ingine ya miezi 4 hata ya miezi 3.5 ipo, lakini ambayo mnaiona hapa ni ya miezi 5. Asante.
Asante sana wapenzi wasikilizaji, tulikuwa naye agronome en chef wa COOPA Ruzizi akikuwa tuelezea namna makazi yanafanyika katika mashamba na wanamemba wote wa COOPA Ruzizi. Tunawashukuruni, mengine tupatane tena baadaye hapo mbele. Asante.
Kuwasupport, kusupport mahali ambapo tumetoka. Ndio kazi hiyo, ndio kazi wapendwa, hiyo ndio kazi kabisa, hiyo ndio kazi. Lazima tuwasapoti watu wa kwetu, tuwaachililie vitu vizuri, watufuate, watusikie na tuendelee kuwapromote pia wale wanaofanya kazi mzuri. Kila mara ninasema kwamba anayefanya kazi vizuri lazima kumpatia sifa zake. Mimi sijui wewe unafanya nini kwa wale ambao wanafanya vitu vizuri. Unakaa tu pale kusudi waangalie, lakini nataka kuambia kwamba husika na wanaohusika. Ukiona mtu ana akili fulani, jaribu kujiunga na ule mtu ili uweze kupata akili kidogo, kwa sababu yule mtu unaweza muona leo, kesho simuone. Na nawashukuru sana wandugu wa Kopa Ruzizi hapo Kiliba, hapo Hongero, ambao wanafanya kazi mzuri sana. Unajua sisi tumekomaa Kiliba, hatukuwahi kupata nafasi kama hiyo ya kuweza kukumbuka na kufikiria vitu kama hizi ambazo zinaweza kuleta project katika ulimwengu, kuwasaidia pia walimaji. Unajua walimaji tunawaachililia sana, tunafikiria kwamba watu ambao wanalima sio watu wa maana, hawana kitu, lakini ndio ma backbone. Waingereza wanawaita backbone, yani uti wa mgongo. Wao ndio uti wa mgongo. Kama hawalimi hatukuli. Hata kama tunavimba, hata kama tunakula namna gani, kama hawajaleta chakula hatukuli. So kwa hivyo walimaji ni watu wa maana sana. Lazima tuendelee kuwatia moyo. Na walimaji ambao mnalima, usijisikie kwamba haulimi. Endelea kulima, endelea kulima, endelea kufanya kazi mzuri ili uweze kuwahimiza wengine na kuendelea kuleta mazao, maendeleo, kwa sababu mlimaji ndio analeta maendeleo. Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Hivyo ndio Waswahili wakasema, seme mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. So najua kwamba na wewe utakwenda kubaki mlimaji mzuri sana, na kesho ambayo unaweza kuzalisha mazao mingi na ukajaa makontena na makontena, ukafuga kabisa vitu vingi. Mlimaji sio yule anaenda kushamba tu, na yule mfugaji pia ni mlimaji. So kwa hivyo nataka kuambia kwamba endelea kubaki kwenye Winnipeg, endelea kutufuata, utapata vitu vizuri hapa kutoka Winnipeg Swahili TV. Nataka kuambia dada yangu, kaka yangu, ndugu yangu ambaye ananitazama kutoka hapa Winnipeg Swahili TV ya kwamba niko ndani ya studio, lakini sitakaa na wewe muda mrefu, lakini endelea kusema asante na bye bye. Mungu akubariki. Nataka kusema hivi, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Winnipeg Swahili TV. Usisahau kusubscribe, tuna Winnipeg Swahili Africa TV, Winnipeg Swahili TV Africa. Endelea kutufuata pia pale, tutakuwa live, tutakuwa tunakupatia vitu vizuri vizuri hapo Uvira, Bukavu, Goma na mahali pengine Ufizi. Tutakuwa tukitembea katika historia mahali mbalimbali na kuendelea kufanya vitu tofauti. So kwa hivyo endelea kuwa pamoja nasi kwenye huduma hizi za ambazo tumeitwa kufanya. Ni huduma tumeitwa kufanya ili tuweze kukufurahisha wewe mtazamaji wetu. Basi Mungu akubariki. Ninakushukuru kwa kututazama na kuendelea kutuwatch zaidi kutoka hapa Winnipeg, Winnipeg City, City ambayo Mungu alitunyangua akatuleta hapa tukuje tukae hapa. Haijalishi hali ambayo tulipitia, lakini Mungu alipenda kwamba siku moja tuweze kusimama hapa na kuwakilisha mji wa Winnipeg. Na kushukuru mtazamaji kutoka Congo, na kushukuru mtazamaji kutoka Bujumbura, na kushukuru mtazamaji kutoka Australia, na kushukuru mtazamaji kutoka hapa Canada, na kushukuru mtazamaji kutoka Marekani, na kushukuru mtazamaji kutoka Uingereza, Norway, mahali kote Australia, kote ambako kunaweza kuwa kabisa, Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, Tanzania. Na hongera sana kwa Tanzania kwa ajili ya uchaguzi wenu. Na washukuru, Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda na kuwapatia kiongozi ambaye anawafaa tena. Asante sana kwa yote, naendelea kusema mbarikiwe. Sisi kwetu ni usiku na ni wakati ambao tunataka kwenda kupumzika. Basi tunawatakia alamsiki na kusema Mungu awabariki. Na salamu zangu kutoka kwa familia ya Solomon Baleke ziwafikie nyinyi wote watazamaji wote wa Winnipeg Swahili TV. Basi ninakuambia kwamba ikiwa unataka kujua zaidi Winnipeg Swahili TV, unataka siku moja ukuje uenjoy na wewe ufanye kazi na Winnipeg Swahili TV, basi unakaribishwa ndugu yangu mpenzi mtazamaji, njoo kuja ufanye kazi na Winnipeg Swahili TV. Tunakualika, tunakutaka kuja ufanye kazi na sisi. Tunahitaji watu wakuje wafanye kazi, tutumike na pamoja, tutumikie jamii, tusaidie jamii ili jamii iweze kupona, sababu tunahitaji kutunza jamii. Jamii inahitaji matunzo, inahitaji kufunzwa, jamii inahitaji kufunzwa. Basi nataka kuambia kwamba usikose kesho kutufuata tena kwenye Winnipeg Swahili TV ambayo tutakuwa tukidebate, na bila kusahau Saturday, bila kusahau Friday. Friday tuko na kipindi chetu ambacho kinaitwa Ngoma ya Nyumbani. Lazima tusikize ngoma za kwetu, na usisahau pia ya kwamba Saturday tuko pia na The Wind of Revival na Pastor Theo.
Bila kukawia, nitasema bye bye bye, see you. Mimi zangu na kuacha na kuaga, mi naenda.